Harambee! Asanteni sana watu wa Gikomba.
Harambee! Huyu Gavana Sakaja wameungana na William Ruto kuumiza watu ya Gikomba. Sakaja ni one term, si one term. Sakaja ni one term, si one term. Aende asiende? Aende asiende? Wangapi wanasema Sakaja aende? Mimi watu ya Gikomba nataka niombe msamaha. Mimi ndio nilikuja hapa kumtetea Sakaja. Naomba msamaha, mumenisamehe. Hapa Kamukunji tuko na watu ya chama ya DCP. Wacha nione watu ya DCP. Haya, tuko na watu ya Wiper. Wacha nione watu ya Wiper. Sasa formula ndio hiyo, DCP na Wiper, Riggy G na Kalonzo, tutaketi tukubaliane, tutoe mtu mmoja wa kusimama kiti ya MP wa Kamukunji. Neguo andũ aitũ, neguo neguo maitũ mwĩaceo mwĩaceo ĩngĩ. Sasa tumesikizana, tunataka tutafute gavana mpya wa Nairobi, tutafute gavana mpya. Wacha tumkaribishe Bazu, the Honorable James Gakuya, azungumze na watu ya Gikomba.
Harambee Gikomba! Harambee! Harambee! Watu wa Gikomba tumetembea kuwapa pole kwa sababu tulienda safari na nyinyi tukifikiria tumefika kule tulikuwa naenda Canaan, lakini ubaya ni kwamba tulipatana na watu wawili ambao walibadilika wakawa wala watu kuliko watu wa kuhudumia watu. Tukawa na Sakaja ambaye alitusahau, tukaya na Zakayo ambaye ametusahau. Mimi nasema kitendo ambayo imefanyika hapa Gikomba, hii ni kitendo ya kiumla, ni kitendo ya kinyama, na mtu ana haja na wananchi. Huwezi kuja kupomolea wananchi usiku, unaharibu mali ya wachuuzi usiku. Sisi tunasema namna hii, mahali William Ruto unatupeleka kwa shimo, na mahali unatupeleka hatuwezi kubali kwenda hiyo barabara. Na tunasema serikali ya Kenya si ya military, hii ni serikali ya wananchi, na tukitaka kuona Mkenya akipewa heshima, hata awe ni mkulima dogo, hata awe ni mkulima medium ama mkulima kubwa, wote waheshimike. Hao wakulima wadogo wanakulaga hiyo pesa kidogo, wanakula kwa miararo yao ya viatu ama manguo. Ukiwapomolea watasomesa watoto wao na nini? Ukiwapomolea watalipa majumba na nini? Ukiwapomolea watakula wapi? Kwa hivyo tunasema serikali hii si serikali ya military, ni serikali ya wananchi. Na tukitaka kuona William Ruto ukihudumia Wakenya na ukiwapa heshima, na wewe Sakaja, wewe kumbuka hawa wa Nairobi walikupangia ni asubuhi, wanaumizwa na umenyamaza. Tunasema upomoaji unapoendelea, hiyo ni upomoaji wa kinyama, na tungesema kama mna haja na watu msimamishe upomoaji ili Wakenya waweze kujimudu. Wale watu wako beyond the boundaries of Gikomba pia wako na notice ya kubomolewa, na tunauliza wewe bwana rais na wewe bwana governor, mkumbuke hizi manyumba mnabomoa imejengwa na mali na imebomolewa, mmekataa kulipa riadha. Tunasema kama mnataka kuendelea kubomolea watu manyumba, mkisema wako kwa mto, muache kujenga manyumba hizo mnajenga za affordable. Na namba mbili, lazima mjue watu mkiwabomolea muwalipe ridhaa. Hamwezi kuwa kazi yenu ni kubomoa mali ya wananchi, mali itafutwa na njaa na jasho, alafu mnaacha watu wetu kuwashinda. Tunasema serikali tunataka kuunda ni serikali ya Wakenya kwa sababu wamechoka, na tunawauliza vijana mchukue kadi wote ili tupeleke serikali hiyo nyumbani, serikali ya William Ruto na serikali ya Sakaja. Tuwe na gavana mpya Nairobi, tuwe na rais mpya Nairobi wa Jamhuri ya Kenya, na atoke kutoka kwa hawa watu, hawa Riggy G na grupu yake ya Kalonzo Musyoka